Mara nyingi mbele za Mungu ama katika ulimwengu wa roho, unapojaribu kutupia lawama mtu mwingine ili wewe nafsi yako ipone, jua kabisa unagawa mamlaka yako ama nguvu yako kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari umejiweka katika hali ya makosa. Kwa kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviweza, lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatupia wengine lawama, unatupia wengine sababu, unatupia wengine makosa, ile mamlaka ambayo iko ndani yako ambayo ilikuwa inakulinda ama inafanya vitu vya ukuu inaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaonekana ni mtu ambaye mwenye kiburi ama mwenye kiburi. Na mtu mwenye kiburi hanyenyekea yake. Mtu mwenye kiburi haoni kosa alilotenda. Mtu mwenye kiburi ni mtu ambaye anatembea katika hali ya kutokujali wengine, akajijali mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi unaponyoshiwa kidole unamlinda yule ambaye amefanya kosa, unasimama wewe kusahihisha ile kosa. Halo. Upendo ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Kwa hali ya kutupia lawama kwa huyo mtu, ghafla.